Kwa nini uishi kunilidha kila siku? Kwa nini kila siku nalia mimi tu? Kwa nini familia yangu kila siku ndio imekuwa ya kilio tu? Kwani sisi tumekosea nini Mwenyezi Mungu? Maana tunaweza tukaongea hapa mpaka tukaa tunakukufuru. Ni kwa nini mti ulioudondoka tena ndio huo huo unakuja kupigwa na radi? Mama yangu amelala wala haamki. Mama yangu hana kauli. Basi angeamka hata akakaa japo kitako tu, ningejua ni hatua mojawapo ya kuendelea kwake vizuri. Lakini mimi pia furaha ambayo nilikuwa nayo imekuwa ni mtihani. Imekaa kwa muda mfupi tu, alafu imeondoka. Mamangu utapolala na mimi nitalala hapo hapo. Tunampa mzigo mkubwa sana dada yetu. Lakini yote kwa yote, namalizia tu kwa kusema mamangu, nakupenda. Nakupenda sana mama.
Ndugu zangu, ugonjwa wa shemeji hakuna mtu mwingine yote anahusika zaidi ya mama yetu. Sawa. Na ameweka nadhiri, anahakikisha mpaka shemeji anakufa. Kabla hajamuua shemeji, tumuue wewe kwanza mama.
Hilo ina shida. Tumtafuteni mtaalamu kabla hajatuua sisi, tumwanze yeye kumuua. Au mnaonaje?
Ni sawa. Na kuhusu masuala ya mtaalamu niachie mimi. Yaani hata sasa hivi tukienda tunamkuta. Kwa hapo ni jukumu letu tu sisi.
Haya basi, dada zangu, mimi ngoja niende zangu katafute tafute riziki.
Uchawi inabidi utumie akili na uchawi inabidi utumie mahesabu. Mimi unavyoniona nafanania na uchawi?
Hapana.
Sivumi kwa jina la Mama Juma na wala sivumi kwa jina la Mama Tunu, navuma kwa jina la Bibi Kiza. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Na hata nikifa itabidi ufanye kazi niliyokuwa naifanya mimi. Tumeelewana?
Sawa mama, nimekuelewa. Mimi niko tayari kufanya hayo yote ulioniambia.
Basi vizuri.
Sawa basi, nipo ndani kule nikamalizie kazi.
Haya, nashukuru kwa kunielewa.
Sawa mama.
Haya.
Hivi kakaangu Zeze, utaishi hivi mpaka lini?
Hivi unafahamu kama matatizo ni sehemu mojawapo ya maisha?
Kila binadamu ana njia ya kutafuta furaha yake mwenyewe,
Kaka, simu yangu.
na mimi ndio hii njia yangu ya kutafuta furaha yangu.
Haya, maji kama utapenda.
Asante. Niombee na mimi.
Mama Asha. Mama Asha. Mama Asha. Wewe Mama Asha. Lakini mbona kwa nini unanifanyia hivyo? Na wewe unajua kabisa fikra mimi nina maradhi ya uvimbe wa tumbo. Na unajua mimi ni mtu wa kushikiliwa kutoka nje. Wewe mpaka saa hizi hata sikuoni. Kwa nini sasa?
Nilikuwa na date mara moja.
Mimi naona bwana tu nirudi nyumbani kwanza. Lakini hata ugonjwa bado siponi. Maradhi bado yananisumbua. Acha tu hela iliyobaki tu nikuachie. Mimi kwanza nirudi nyumbani.
Lakini mume wangu.
Lakini nini? Mimi siwezi tena kukaa hapa. Saidie kupeleka choo.
Unajua nitakuletea wifi yako mzuri kushinda hata wewe.
Bwana kaka,
Ipo siku isiyokuwa na jina.
Makubwa. Mbona bado taila eh? Wewe niletee mwanamke mzuri kushinda mimi? Ah, labda Yesu ashuke siku hiyo. Wewe labda ubadilike muonekano ndio utampata wewe wifi. Na wewe wifi wako kumpata mpaka awe mzuri kama mimi sobo tu. Na ubadilike huu muonekano wako. Lakini tofauti na hapo, taka hapo hapo ndugu yangu. Hebu twende, tunachelewa.
Ngoja kwanza sasa nikwambie kitu ambacho ukijui katika maisha dadangu. Uzuri wa mtu hautokani na mavazi ama yeye mwenyewe. Sijui unanielewa? Uzuri wa mtu ni maneno yake na matendo yake yanayoweza kumfanya akampenda yule ambaye anamtaka.
Kama kweli Yesu atashuka. Twende. Twende bwana.
Ngoja basi hata nitengeneze kiatu changu.
Mimi nakuacha hapo utajua mwenyewe.
Sasa unaniachaje?
Twende.
Nyimbo. Yega mganga nyimbo. Agwega mganga nyimbo.
Ndio hicho hicho.
Nimekwambia hivi, chota uende, chota hayo nenda nayo.
Basi bwana. Ah.